Nataka nisimulie hadithi ya mtoto ambaye alivyozaliwa walikuwa wanamuita nguruwe kwa kumdharau, lakini mwishowe akapachikwa jina katika baadhi ya mataifa wakamuita Mtakatifu Ernesto, Saint Ernesto. Hii ni hadithi ya Ernesto Rafael Guevara de la Serna, Mwargentina ambaye alijitolea maisha yake kupambania kupiga vita ukandamizwaji na unyonyaji unaofanywa na mabepari kwa wananchi. Ernesto Guevara, Che Guevara kama ambavyo anatambulika kwa jina maarufu siku hizi duniani, ni mtu ambaye alipambana na mamlaka ambazo zinawanyonya wananchi. Maisha yake yote aliyatumia katika vita dhidi ya kupinga unyonyaji kwa watu. Lakini binadamu ni wahovyo sana. Mwishowe Che Guevara aliishia kufa mikononi mwa watu. Hao hao aliokuwa akiwapambania kuwatetea ndio hao hao walioimwaga damu yake na kumuua kikatili. Wakamtandika risasi kumvunja miguu, kisha wakamtandika risasi za kumvunja mabega na mikono, halafu wakakatiza pumzi zake kwa kumfyatulia risasi kifuani. Kama haitoshi, hawakuridhika na unyama huo, wakatandika risasi shingo yake ili kuhakikisha haponi kabisa. Hawakuridhika bado, wakaichukua maiti yake kuining'iniza, wakazunguka nayo mtaani wakiitembeza mbele za watu ili kumdhalilisha Ernesto Guevara, Che Guevara, kisa amejitolea kuwatetea wanyonge. Binadamu wasiokuwa na huruma bado haikuwatosheleza, wakaikata mikono maiti yake. Halafu baada ya hapo wakaenda kuiweka mahali, na kama haitoshi maiti yake waliiweka mahali, wakapiga nayo picha wanajeshi wa Bolivia wakimdhalilisha, kumuinua na kumsukuma huku na kule, angali mfu. Halafu mwisho kabisa wakaichukua maiti yake na kwenda kumzika katika makaburi ambayo waliwazika watu makundi kwa makundi. Na halafu juu hawakuweka kibao kilichoandikwa ni nani amezikwa ndani yake. Walitaka kuipoteza historia yake, lakini sisi waumini wa historia tumechimba katika kila ambacho alikipitia Ernesto Che Guevara. Na leo tutasimulia hadithi ya huyu mwanamapinduzi ambaye sura yake imekuwa ni kitambulisho cha harakati za ukombozi wa wanyonge wanaonyonywa na mamlaka za kidhalimu. Che Guevara, Ernesto Rafael Guevara de la Serna, tutasimulia hadithi yake hii leo.
The Storybook.
Che alitumia muda wa wiki 3 katika nchi ya Marekani, kisha akarudi nyumbani kwao Argentina baada ya jumla ya miezi 8 ya kuwa nje ya nchi ya Argentina katika safari ya kuzizungukia nchi mbalimbali za Amerika ya Kusini. Safari ndefu ya karibu maili 8,000 na zaidi ilikuwa na msingi mmoja tu wa kumfungua fikra, na kweli safari hii ilileta mabadiliko makubwa ya kifikra, kwani ilimsaidia kuona mateso makali ya kijamii, matabaka ya kiuchumi, unyonyaji wa kibepari na mkandamizo wa kisiasa. Che Guevara aliwahi kusema, "Nimebadilika, mimi si yule aliyekuwa mwanzo. Hii safari yote kuizunguka Amerika yetu imenibadilisha kuliko nilivyotarajia." Harakati za kisiasa kwa Che Guevara zilichangiwa sana na safari hizi alizozifanya, kwa maana wakati wa safari zake alikutana na viongozi wengi sana wenye mlengo wa kushoto na baadhi ya viongozi wenye mlengo wa kulia. Mwishowe Che Guevara alifikia hitimisho kuwa matatizo yanayowakumba nchi za Kilatini ama Amerika ya Kusini yamesababishwa na nchi ya Marekani, yaani United States, na ikamfanya ashikilie imani juu ya mfumo wa ujamaa kama sehemu ya kuleta usawa katika jamii. Huamini katika mfumo wa kijamaa, huamini nchi yoyote inayofuata mfumo wa kijamaa, watu wote watakuwa sawa, hakuna atakayemkandamiza mwingine au kumnyonya mwingine. Kuna wakati Che Guevara alikutana na Fidel Castro. Fidel Castro kipindi hiko ni mwanasheria mchanga ambaye ni mwanaharakati aliyekuwa akipinga utawala wa rais wa Cuba wa kipindi hiko, Fulgencio Batista. Rais huyo wa wakati huo utawala wake ulikuwa ni wa kimabavu na unaonuka rushwa. Kwa hivyo Fidel Castro akiwa kijana mwanasheria na mwanaharakati akawa akichukizwa na utawala huu wa kidhalimu unaokandamiza wanyonge.
Mwaka 1954 Fidel Castro na Che Guevara walipokutana huko Mexico, waliunganisha nguvu na kuweka nia ya kwenda kufanya mapinduzi katika nchi ya Cuba, kumtoa madarakani Rais Batista kwa kipindi hiko. Basi Che Guevara akahamia katika nchi ya Cuba kwa mwaliko wa Fidel Castro. Umaarufu wa Che Guevara ulianza kuchomoza kipindi kile alipoungana na wapiganaji wa Cuba, yaani Fidel Castro na wenzake waliokuwa wamekimbilia katika nchi ya Argentina kupanga mapambano dhidi ya utawala wa Batista wa Cuba. Che Guevara aliungana na kina Fidel Castro na kwenda nao Cuba kuendesha mapambano ya kuuangusha utawala wa dikteta Batista. Basi Fidel Castro na Che Guevara wakaingia msituni na kuunda jeshi lao la kumpindua rais dikteta Batista. Mapinduzi si jambo rahisi, huhitaji kafara ya kujitoa kweli kweli. Kwa hivyo wakiwa msituni, Che Guevara akawa ni injini muhimu ya kusuka mipango ya kivita. Yalifanyika mashambulio mbalimbali ambayo mengine wanajeshi wa serikali ya Batista waliwatandika vibaya kina Fidel Castro na wenzake Che Guevara. Mfano, shambulio la kwanza kabisa la Julai 26 mwaka 1953, Fidel Castro na Che Guevara walipanga kuvamia kambi za jeshi za Moncada. Walituma wanajeshi 69, lakini kati ya hao 9 waliuawa wakati wa mapigano na wengine 56 walikamatwa na jeshi la Batista, nao pia hukumu yao ikawa ni kifo. Kwa hivyo harakati za mapinduzi haya ya kivita hazikuwa rahisi, zilihusisha mapigano mengi ambayo yalikuwa makali mno. Julai 11 mpaka Julai 21 mwaka 1958 yalifanyika mapigano yanayotambulika kama Operation Verona. Serikali ya dikteta Batista ilituma jeshi la watu 12,000 kwenda kupigana na kina Che Guevara na Fidel Castro huko milimani msituni. Mara hii kina Che Guevara na jeshi lao walipata ushindi mkubwa sana. Waliwaua wanajeshi wengi wa dikteta Batista na wakawakamata mateka wanajeshi wake wengine jumla 240 hivi, huku wao kina Che Guevara wakipoteza watu watatu tu katika jeshi lao. Ushindi huu ulikuwa muhimu sana kwa jeshi la wanamapinduzi Fidel Castro na Che Guevara, kwani walijikusanyia silaha nyingi kutoka kwa wanajeshi wa Batista ambao waliwaua. Lakini pia ushindi huu ukawapa matumaini makubwa ya kuukaribia ushindi wa kumtoa madarakani Rais Batista. Kwa hiyo sasa kuanzia Agosti 21 mwaka 1958 wakaanza kutoka msituni na kuiteka miji mbalimbali ya Cuba na kuiweka chini ya himaya yao. Hatimaye Disemba 31 mwaka 1958 yakafanyika mapigano yaliyomtoa madarakani dikteta Batista, mapigano yaliyoitwa Battle of Santa Clara. Siku hiyo jeshi la kina Che Guevara lilipata ushindi mkubwa dhidi ya jeshi la dikteta Batista ambaye alikuwa ameshaipoteza sehemu kubwa ya nchi ya Cuba. Batista akaamua kukimbilia ndege na kuikimbia Cuba. Fidel Castro na Che Guevara wakatimiza mapinduzi ya Cuba. Mwaka 1964 Che Guevara akiwa mmoja wa msafara wa viongozi wa serikali ya Cuba wakatembelea makao makuu ya Umoja wa Mataifa huko Marekani. Na sasa Che Guevara aliingia Marekani na sifa ya mwanamapinduzi halisi wa kukumbukwa, na alithibitisha kuumizwa kwake na uonevu kwa wanyonge pale alipotoa hotuba ndefu katika ukumbi wa UN akilaumu wazi ukimya wa Umoja wa Mataifa juu ya kilichokuwa kinaendelea katika nchi za Afrika, hasa Afrika ya Kusini na Kongo. Alilalamika juu ya ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini na akalalamika juu ya mataifa ya Ulaya yanavyozivamia nchi za Afrika kama Wabelgiji walivyoivamia Kongo. Katika hotuba yake alisema, wale wanaoua watoto wao na kuwabagua kila siku kwa sababu ya rangi ya ngozi zao, wazungu wanawaua watu weusi na hawakamatwi. Serikali ya kikaburu inawalinda wauaji, na mbaya zaidi inawaadhibu watu weusi kwa kuwa tu wanataka haki zao na utu wao. Vipi watu hawa, yaani makaburu, wakaitwa watetezi na walinzi wa amani? Haya yalikuwa ni maneno ya Fidel Castro akikosoa kile kilichokuwa kikiendelea Afrika ya Kusini. Baada ya kutimiza mapinduzi, Che Guevara aliwahi kuwa waziri wa viwanda na baadaye waziri wa fedha katika serikali ya Cuba. Hata hivyo, hakuwa fisadi aliyeona sasa amepata ulaji. Badala yake aliacha madaraka hayo na kuhamia nchi nyingine ambako aliona anapaswa kwenda kuendeleza mapambano dhidi ya watawala wa kidikteta duniani. Katika mapambano hayo Hakusita kuwachochea watu wasikubali kuwekwa mifukoni na watawala ambao wakishika madaraka au kufika ikulu huwafanya watu wengine wapumbavu. Miezi michache baada ya kutoa hotuba UN, Che Guevara alitoweka katika maisha ya kawaida na kupotea ghafla na hakuna aliyejua alikwenda wapi. Kumbe Che Guevara alifanya safari kuzitembelea nchi za Afrika ambazo nyingi kwa kipindi hiko zilikuwa kwenye kuusaka uhuru wake. Harakati hizi za ukombozi zikamvutia sana Che Guevara. Basi alitembelea mataifa ya Afrika kama vile Algeria, Mali, Congo Brazzaville, Senegal, Ghana, Egypt na mwishowe akaja Tanzania. Alipokuwa hapa Tanzania, hapa hapa Dar es Salaam, alikutana na mzee Laurent Kabila ambaye akamwomba Che Guevara msaada wa kuikomboa Kongo ya Mashariki. Che Guevara asingeweza kulipinga hili. Damu yake ilikuwa inachemka ari ya kufanya mapinduzi ya kuleta usawa miongoni mwa watu duniani. Baada ya kupotea machoni mwa watu muda mrefu, hatimaye Che Guevara alionekana akipigana sambamba mstari wa mbele na Laurent Kabila huko Kongo katika mapambano dhidi ya utawala wa aliyekuwa dikteta wa nchi hiyo Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Jeshi la Laurent Kabila lilikuwa gumu kufanikiwa kupata ushindi sababu ya kukosa nidhamu. Hii ikamkatisha tamaa Che Guevara na akaona hilo jeshi halitaweza kufanikiwa kukamilisha mapinduzi. Che Guevara alikutana na Waswahili wa Kongo ambao ni vichwa ngumu. Akaandika kwenye dayari yake kwamba kuto kujua mbinu za kivita na ubishi na ushindani miongoni mwa wanajeshi wa Laurent Kabila kulikwamisha kufanikisha mapinduzi waliolenga kuyapata huko Kongo. Che Guevara akakata tamaa na ikamlazimu kukimbilia hapa Tanzania na kuishi kwa kujificha jificha. Mwanzoni aliishi maeneo ya huko kando ya ziwa Tanganyika na baadaye akahamia Dar es Salaam. Mwaka 1966 Che Guevara alirejea katika nchi ya Cuba. Alienda huko kwa siri na kumwaga rafiki yake Fidel Castro na kisha akasafiri kwenda katika nchi ya Bolivia kuendeleza harakati zake za kuzikomboa nchi za Amerika ya Kusini kutoka kwenye makucha ya ubepari. Alipofika Bolivia, Che Guevara alitengeneza jeshi lake kwa ajili ya kutimiza mapinduzi, jeshi lililoitwa Jeshi la Ukombozi la Bolivia, ELN. Lilikuwa likiongozwa na Che Guevara. Jeshi hili liliingia msituni kwa ajili ya mapinduzi ya Bolivia mwaka 1966. Waliweka kambi yao katika shamba moja kando kando ya mto Nankahuazu, umbali wa kilomita 250 kutoka mji wa Santa Cruz de la Sierra. Mwanzoni jeshi hili la Che Guevara liliweza kufanya mashambulio na kulipiga jeshi la Bolivia, hasa kutokana na kuwa na silaha bora na nyingi, lakini mazingira ya huko msituni walikojificha hayakuwa rafiki kwa afya zao na mafunzo ya kivita. Hii ikadhoofisha jeshi lao. Mbaya zaidi, afya yake Che Guevara ikadhoofu zaidi kwa pumu iliyokuwa ikimsumbua. Kama alivyoshindwa kukamilisha mapinduzi ya Kongo na Bolivia nako hakufanikiwa. Tafiti zinadai ziko sababu kama nne hivi zilizofanya Che Guevara ashindwe kufanikisha mapinduzi ya Bolivia. Kwanza, Che Guevara alitegemea angepata misaada na sapoti kutoka kwa wenyeji wa Bolivia waliokuwa wapinzani wa serikali ya Bolivia kwa wakati huo. Mfano, alitegemea msaada kutoka katika chama cha kisoshalisti cha Bolivia, lakini chama hiki hakikumuunga mkono, hivyo akakosa nguvu, akabaki na jeshi lake dogo la watu 50. Katika dayari yake iliyookotwa baada ya kifo chake, Che Guevara aliandika juu ya chama hicho cha kisoshalisti cha Bolivia akikiita chama cha wapumbavu na wasio waaminifu. Na sababu ya pili ni kwamba Marekani ilituma makomando wake kwenda kuisaidia serikali ya Bolivia, the CIA Special Activities Division Commandos, na maafisa wengine wa kijasusi. Kwa hivyo wakamzidi nguvu Che Guevara na jeshi lake dogo ambalo hata silaha zikawa zimeanza kuwaishia kwa kukosa misaada kutoka kwa washirika waliowategemea. Lakini pia inaaminika Che Guevara aliyekuwa na sifa ya msimamo mkali na ukali uliopitiliza ilimfanya ashindwe kuwa na mahusiano mazuri na wazawa wa Bolivia. Kwa hivyo naye hakuwa rafiki kwao ambaye amebeba matumaini yao. Kukawa hamna upendo na imani ya kutosha baina yao. Kwa hivyo hata kupata watu wa kujiunga na jeshi lake ikawa ni ngumu mno. Wanajeshi wa Bolivia wakawa wakilishambulia jeshi la Che Guevara na kuliteketeza. Inasemekana Katika wanajeshi wote wa Che Guevara aliokuwa nao huko msituni, watano tu ndio walifanikiwa kukimbia na kutoka nje ya nchi ya Bolivia salama. Wengine wote walikufa. Che aliyekuwa ameuguza pumu yake katika kipindi chote cha kupiga kambi huko msituni, alikwea mwanafarasi na kujaribu kukimbilia kwenye kijiji kilichoitwa La Higuera, ambapo mkulima mmoja aliyemwona aliamua kuripoti kwa vikosi vya jeshi la Bolivia. Hiyo ilikuwa ni Oktoba 7 mwaka 1967. Basi kesho yake asubuhi, yaani Oktoba 8 mwaka 1967, asubuhi na mapema, wanajeshi wa Bolivia 180 walitumwa eneo hilo kwenda kumkamata Che Guevara, na walipokuja kumkamata yalitokea mapigano ya kurushiana risasi. Che Guevara aliyejeruhiwa aliamua kusalimu amri. Alisikika akisema, "Don't shoot, I'm Che, I am worth more to you alive." Yaani, msipige risasi, mimi ni Che, nina thamani nikiwa hai kuliko mkiniua. Katika mahojiano kati ya gazeti la The Guardian na mmoja wa maafisa wa jeshi ambao walimkamata Che Guevara, Major Gary Prado alisema, "I felt pity because he looked so poor, so tired, so dirty. You couldn't feel he was a hero. No way." Yaani alisema, niliona huruma. Alionekana dhalili sana, amechoka sana, mchafu, hakuwa akionekana shujaa hata kidogo. Huyu Meja Gary Prado anasimulia jinsi alivyokuwa akizungumza na Che Guevara juu ya mustakabali wake, na mara kadhaa Che Guevara alikuwa akimuuliza huyu meja wa jeshi ni kitu gani kitafuata baada ya kukamatwa kwake, na Meja Gary Prado alimjibu Che Guevara ya kwamba angepelekwa mahakamani na kisha hukumu ya mahakama ingeamuru angefanywa nini. Na jibu hili lilikuwa likimpa faraja Che Guevara, kwani alijiona bado ana nafasi ya kuendelea kuwa hai na pengine kuweza kuendelea na mapigano yake siku za usoni. Bahati haikuwa yake, Meja Gary Prado anasema. Siku iliyofuata walipokea maagizo wamuue Che Guevara. Ilikuwa ni Oktoba 9 mwaka 1967. Oda ya mauaji ilitoka kwa Rais Rene Barrientos, rais wa Bolivia wa kipindi hiko. Basi kijana mmoja mdogo tu, sergeant wa jeshi la Bolivia, kijana aliyekuwa na umri wa miaka 27, Mario Terani, aliomba yeye ndiye apewe nafasi ya kuwa mtu atakayempiga risasi na kumuua Che Guevara. Kijana huyu alikuwa na kisasi kwa Che Guevara sababu marafiki zake watatu ambao nao walikuwa ni wanajeshi walikufa kwenye mapigano wakiuawa na jeshi la Che Guevara. Kwa hiyo yeye kumuua Che Guevara kwake ilikuwa ni kulipa kisasi cha marafiki zake. Dakika chache kabla ya Che Guevara kuuawa, mwanajeshi mmoja wa Bolivia alimuuliza, "Je, ulidhani hautakufa?" Che akamjibu, "No, hapana, ila nafikiria juu ya kutokufa kwa harakati nilizozianzisha." Che Guevara aliamini kumuua yeye haisaidii, ila alichokianzisha kama kitaendelea, basi yeye kupoteza uhai wake si mali kitu. Dakika chache mbele, Sergeant Teran, yule kijana aliyeomba kumuua Che Guevara, sasa aliingia alikokuwa amefungiwa Che Guevara ili atimize amri ya kumuua. Che Guevara alipomuona kijana huyo alisimama na kusema, "I know you have come to kill me. Shoot, coward, you're only going to kill a man. Najua umekuja kuniua. Piga risasi. Mwoga mkubwa wewe. Utaniua mimi tu na si harakati zangu." Kijana Teran, baada ya kusikia maneno yale ya Che Guevara na kuona ujasiri machoni mwake, akasita kidogo. Kisha akainua bunduki yake aina ya M2 carbine na halafu akaielekeza aliposimama Che Guevara na kuanza kufyatua risasi. Akamtandika risasi za mguuni, kisha akamtandika risasi za mkononi. Che Guevara akaanguka chini na kwa maumivu makali akang'ata mkono wake huku akigugumia kwa kilio cha ndani kwa ndani. Yule kijana Teran akamalizia kwa kumtandika risasi ya kifuani. Che Guevara alipigwa risasi 5 mguuni, kisha moja kwenye bega la kulia na mkononi, na nyingine moja mkononi, na moja akapigwa kifuani na nyingine kwenye koo. Che Guevara alifariki kwa kupigwa jumla ya risasi 9. Saa 7 mchana na dakika 10 ikatangazwa Che Guevara ameshauawa.
Baada ya kuuawa kikatili, mwili wa Che Guevara ulibebwa ukining'inizwa katika helikopta na kisha ukatembezwa mitaani kuonyeshwa mbele za watu katika namna ya kumdhalilisha. Kisha alipelekwa mahala na kulazwa hapo. Wanajeshi wa Bolivia wakawa wanapiga picha na maiti yake kwa kuizihaki. Inasemekana aliachwa wazi mahala pa wazi kwenye uwanja hivi. Maiti yake ikakaa chini kwa muda mrefu sana mpaka ikaanza kutoa harufu na kuoza. Halafu baada ya hapo ikachukuliwa na kwenda kuzikwa katika makaburi yasiyo na alama, yaani yasiyo na vibao vile juu vilivyoandikwa ni nani aliyezikwa ndani yake. Yote hayo yalikuwa yakifanyika ili kuzuia umaarufu na kuipoteza historia ya mtu aliyehusika katika kujikita kufanya mapinduzi ya kupinga mifumo ya kuwakandamiza watu na mamlaka zenye udhalimu. Nia ya kuizima nyota ya Che Guevara haikufanikiwa. Baada tu ya kifo chake, Che Guevara alichukuliwa kama nguzo ya vuguvugu la kimapinduzi ya kisoshalisti duniani. Picha yake akiwa amevalia kofia aina ya beret aliyopenda kuivaa vimekuwa kama alama ya mapinduzi ya mlengo wa kushoto duniani, ama alama ya mapinduzi ya wanyonge kujitoa katika ukandamizwaji wa mabepari. Watu wengi huvaa t-shirt zenye picha ya sura ya Che Guevara bila ya kujua alikuwa ni mpiganaji wa kimataifa aliyepigania haki za wanadamu. Oktoba 15 mwaka 1967, Fidel Castro aliyekuwa rais wa Cuba kwa wakati huo akatangaza kifo cha Che Guevara na kutangaza siku tatu za maombolezo. Siku tatu mbele, yaani Oktoba 18 mwaka 1967, Fidel Castro akahutubia taifa mbele ya umati wa watu milioni 1, na Fidel Castro akamzungumzia Che Guevara kwa sifa zake kama mwanamapinduzi. Katika hotuba yake kuna sehemu alisema, kama tukitaka kueleza tunatamani watu wa vizazi vyetu vijavyo wawe vipi, basi na tuseme wawe kama alivyokuwa Che Guevara. Kama tukitaka kusema tunatamani watoto wetu waelimike vipi, basi bila kusita na tuseme waelimike katika mfano wa roho ya Che Guevara.
The Storybook.
Wakati naimaliza simulizi ya Che Guevara, nitakusimulia kisa kidogo cha mfalme aliyekuwa akiumwa na anakaribia umauti. Kisa cha zamani sana. Huyu mfalme wakati anaumwa anakaribia kifo, alikuwa na wake zake wanne. Akatoka na kumfuata mke wake wa nne, mke ambaye alimpenda sana na kumvisha mavazi ya kifahari ya hariri na kumvisha vito vya thamani. Alimtunza kweli kweli huyu. Akamfuata na kumwambia, nitakapokufa utakwenda na mimi. Yule mke akakataa moja kwa moja mbele ya uso wa mfalme, hapana. Kisha akaondoka zake. Mfalme akatoka na majonzi na huzuni, akaenda kwa mke wake watatu, mke ambaye alimtambulisha katika falme zote za jirani, wakamjua na wakajua ndiye mkewe kipenzi. Akaamini kwa wema aliotenda kwa yule mke wake watatu, basi anaweza akajitoa kwenda naye atakapokufa. Yule mwanamke naye akamwambia, la, siwezi kwenda nawe utakapokufa, bali nitakachokifanya nitaolewa na mtu mwingine. Mfalme akajeruhiwa tena moyo wake. Mfalme akajikongoja na kwenda kwa mke wake wa pili. Huyu sasa alikuwa ni mwanamke ambaye alimjua, alikuwa na huruma kweli kweli. Alikuwa ni mwanamke ambaye akimshauri wakati wote wa matatizo na kumpa njia za kuyasolve matatizo yake, ambaye alikuwa naye wakati wote wa shida. Akamfuata mke wake wa pili na kumuuliza, nitakapokufa utakwenda nami? Naye akamjibu, hapana, siwezi kwenda nawe, isipokuwa nitakachokifanya ni kuyapanga mazishi yako yawe vizuri, ya heshima, thamani, kwa kadri ya heshima uliyotengeneza wakati wa uhai wako. Mfalme akaumia tena. Wakati huo anapata simanzi, akasikia sauti ya mtu aliyedhoofu kando yake akimuita, akamwambia, usijali, utakapokufa nitakwenda nawe. Ilikuwa ni sauti ya mke wake wa kwanza, mke ambaye alimdharau kwa wakati wote, hakumtunza, hakumpa thamani yoyote, wala hakumpendelea kwa chochote. Alimfuata mfalme akiwa amedhoofu kweli kweli. Huyu mwanamke kachakaa, kafubaa, akamfuata mfalme na kumwambia, utakapokufa tutakwenda wote. Hii si hadithi ya mfalme ambaye kweli amewahi kuishi, hapana, lakini ni hadithi yenye funzo kubwa ndani yake. Yule mwanamke wa nne ambaye mfalme alimfuata na kumwomba aende naye, Yule ndiye mwili wako, wewe ndiye mfalme. Yule mwanamke wa nne ndiye mwili wako. Mwili wako unaupendelea na kuuvisha mavazi ya thamani sana na vito vya hariri, unaulisha chakula kizuri, unautunza ili mwili wako ustawi. Lakini kwa bahati mbaya sana, utakapokufa mwili wako utakuacha mapema kama yule mwanamke wa nne alivyomwacha mfalme. Utakapozikwa haitachukua wiki, utakuwa umeshaoza, wala hautaenda na nafsi yako. Na yule mke wa tatu ambaye alimwambia mfalme, utakapokufa nitaolewa na mtu mwingine, huyu anasimama kama kitambulisho cha mali ulizozichuma wakati wa uhai wako, nyumba, magari na utajiri wako mwingine wote. Utakapokufa utajiri wako utabaki ukitumiwa na watu wengine. Na yule mke wa pili ambaye alimwambia mfalme, nitayaandaa mazishi yako katika namna ambayo itaenzi heshima yako wakati wa uhai wako kwa yale uliyoyafanya, huyu alisimama kama kitambulisho cha familia zetu. Watu wa familia yako wanakupenda, wanakujali na kukusaidia katika kila namna, ila utakapokufa hakuna atakayekuwa radhi kwenda nawe. Mke wa kwanza ambaye alimwambia mfalme, usijali, utakapokufa tutaenda sote, alisimama kama kitambulisho cha nafsi ama roho ya mtu. Kinachopaswa kutunzwa na kupewa malezi yaliyo mema ni roho yako. Ernesto Guevara, wakati tangu wa safari zake zile na yote aliyoyapitia, alikuwa akiipa chakula roho yake, akiishibisha na kuifanya roho yake iwe tajiri. Ndio maana haikuwa na ubinafsi wa kujilinda yenyewe na kuacha watu wengine, ilijitoa kwa ajili ya watu wengine. Itunze roho yako, ipe imani ya dini, itunze roho yako, ishibishe elimu ya dunia, itunze roho yako, ifanye iwe katika maadili yaliyokuwa mema, kwa maana itatenda mema na makubwa kwa hii dunia. Ernesto Guevara roho yake ilikuwa ni ya kipekee, na ndio maana Fidel Castro, rafiki yake kipenzi, mwishowe aliishia kuisifu roho ya Ernesto Guevara. Tujifunze kutoka katika roho ya Ernesto Guevara. Che Guevara. Jina langu Jamal Mustafa, Jamal April, Professor.
The Storybook.